Karibu tena kwenye channel yetu ya Hot News. Ili wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kubonyeza subscribe iliyopo hapo chini yenye alama nyekundu, kisha bonyeza kengele ili habari zetu ziweze kukufikia kiurahisi.
On trending leo tarehe 17 nawaletea habari kubwa sana ya kumhusu mtu mmoja anajiita kwa jina la Tundu Lissu, Antipas Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki kule. Leo tutaanza kuchambua habari yake kwamba amezaliwa wapi, anafanya nini, elimu yake, ndoa yake, mipango yake, mikakati yake kwa pamoja. Kwa hiyo ilikuwa karibu na mimi, naomba usikae mbali. Just come close, unaweza kujua mangapi mazuri kuhusiana na huyu mtu muhimu sana leo, ndugu yetu Antipas Tundu Lissu. Kwa jumla Tundu Lissu amezaliwa tarehe 20 mwaka 1968 mpaka muda sasa atakuwa na miaka 49 bila kupoteza muda. Kuhusu swala lake la elimu ana shahada ya udhamili, namaanisha Masters of Laws. Amesoma katika chuo kikuu cha nchini Marekani kinaitwa Macford, lakini pia shahada yake ya kwanza alikipata katika chuo cha Dar es Salaam UDSM, ambapo alianza safari yake hapo miaka kadhaa iliyopita, ilikuwa mwaka 1965. Historia yake kwa kifupi ni kwamba alianza shule ya msingi kipindi hicho ilikuwa inaitwa Matianda mwaka 1979, lakini mwaka 1982 alikuwa primary. 1983 ndipo alipoanza shule ya sekondari katika shule ilikuwa inaitwa Elbolo, ambapo mwaka 1998 ndipo alikuwa amemaliza shule yake, elimu yake ya advance huko Tanga, japokuwa shule imenitoka jina kidogo. Kwa mwaka wa kwanza mwaka 1994 ndipo Antipas Tundu Lissu aliweza kupata degree yake ya sheria katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini mwaka 1995 ndipo alipokuwa ameenda Uingereza na kusoma sheria yake shahada yake ya pili ya udhamili wa sheria. Kwa hiyo ndio kifupi kuhusiana na Antipas Tundu Lissu. Lakini pia Antipas Tundu Lissu ana watoto wawili ambao ni wakubwa, lakini pia ameoana na mwanadada anaitwa Arsia Tundu Lissu ambaye pia ni wakili wa sheria katika mahakama fulani. Kwa hayo kwa kifupi ndio maisha ya Tundu Lissu. Tunaweza kujiuliza alianzaje safari yake ya kufika mpaka kipindi akawa kiongozi mkubwa. Tundu Lissu kwa historia ni kwamba amewahi kuwa kiranja katika shule alikokuwa akisoma, lakini baada ya hapo aliwahi kugombea kupitia NCCR, ambapo kipindi alimpokea mtu aliyekuwa anaitwa Chacha Wangwe kama utakuwa na kumbukumbu. Lakini baada ya hapo pia umaarufu wake Tundu Lissu uliweza kupatikana ni pale kuna kipindi ambacho akina Chacha Wangwe walikuwa na kesi mahakamani ambazo zilikuwa zinahusiana na masuala mazima ya kwamba kama unavyojua Tanzania ni nchi ambayo pengine mpinzani anapokuwa anaongea sana anaweza kupatiwa kesi. Kwa kipindi hicho walikuwa watu 63 wakiwemo kina Chacha Wangwe na watu wengine ambao walikuwa ni viongozi ambao walikuwa wamefungwa. Lakini safari yake ilianzia hapo ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe aliweza kumwandikia barua ya Tundu Lissu kumwomba kama wakili ambapo aweze kuwatetea hawa watu waweze kuachiliwa kwa gharama ya chama. Kwa hapo safari ndipo ilipoanzia Tundu Lissu. Kweli Tundu Lissu alifanya hilo zoezi na akafanikiwa kweli kuwatoa hao kina Chacha Wangwe. Lakini baada ya hapo utakuja kuona kwamba Tundu Lissu pia amefanya kazi kama mtafiti wa kampuni moja inaitwa WLI ambayo ilikuwa katika masuala ya utafiti, akawa kama mshauri na mtafiti. Lakini pia 2009 alifanya kazi katika kampuni inaitwa RIT, lakini mambo yalikuwa ni haya ya ushauri na resources katika makampuni haya. Lakini usiishie hapo, mwaka 1992 ndipo Tundu Lissu alipoweza kujiunga na NCCR Mageuzi na kupokeana na Chacha Wangwe kama nilivyoweza kusema. Kikabila yeye ni Mchaga, ni Mchaga, ni mtu wa Singida Mashariki. Tunaweza kusema basi naye pia ni Mnyaturu. Mwaka 2004 ndipo alijiunga rasmi Chadema na akaanza kugombea kwenye jimbo la Singida Mashariki na akafanikiwa kweli kutwaa hilo jimbo mpaka wakati tunaosema. Lakini Tundu Lissu katika safari yake ameweza kukutana na vitu vingi vibaya sana. Kama utakumbuka, tarehe 7 Septemba mwaka jana ndipo Tundu Lissu akiwa katika shughuli zake za kibunge alihudhuria bunge vizuri na kuchangia mada, lakini alipofika nyumbani aliweza kupigwa Aliweza kupigwa na watu wasiojulikana, wakamvamia na kumpiga risasi na watu wasiojulikana, ambapo inakadiriwa kwamba zaidi ya risasi 10, 12 ziliweza kuingia kwenye mwili wa Tundu Lissu na kuweza kumzuru. Ndipo hapo akaweza kukimbizwa kwenye hospitali ya mkoa ambayo ni ya Dodoma General, akapatiwa matibabu ya huduma ya kwanza. Lakini baada ya hapo ratiba ya kuweza kuungana kuweza kumsafisha kwenda sehemu nyingine, aliweza kupelekwa nchini Kenya na ndege, ambapo akaweza kufanyiwa pale nchini Nairobi, Kenya, akafanyiwa huduma, aliweza kuhudumu pale kwa muda mrefu, baadaye akahamia nchini Ubelgiji. Kwa hiyo ni historia fupi ya Tundu Lissu. Lakini umaarufu wa Tundu Lissu umekuwa gumzo sana kwenye vyombo vya habari. Ni kwa sababu gani? Tundu Lissu ana matukio mengi ambayo ni mazuri, ni mtu mmoja hapendi kunyanyaswa, ni mtu mmoja hapendi kuonewa, na hii ndio imempa changamoto sana Tundu Lissu mpaka leo tunaweza kumchambua hapa. Tundu Lissu aliweza kupata umaarufu sana ni pale ambapo aliweza kuingilia migogoro ya ardhi kipindi hicho, masuala ya Nyamagana Mwanza kule, masuala ya madini, aliweza kuingilia na kusema ukweli. Hapo ndipo Tundu Lissu watu waliweza kumpenda na kuweza kumpa jukumu la kwamba pengine anaweza akafanya jambo lolote. Lakini tusiishie hapa. Tundu Lissu amekuwa ni gumzo na yeye hakupenda kuonewa tangu alipokuwa mdogo. Tundu Lissu aliweza kupata exposure ya kuweza kuangalia ni vitu gani vinaweza kuvitetea vitu vingi. Kama ulivyowahi kuona, anaonekana kama ni mpinzani rasmi wa serikali, kwa sababu alikuwa akisema sana yale mambo ambayo yalikuwa anapinga kulingana na serikali ilikuwa inafanya vitu vibaya. Kwa kifupi, hii imempa gumzo sana, kama tulivyowahi kuona amekuwa kama ni mpinzani mkubwa wa Rais Magufuli, lakini lengo lake kubwa sana ni kuto kupenda watu kuonewa, kuto kupenda watu kuwa juu ya sheria, kupenda nchi iendeshwe kidemokrasia, kuona Tanzania ikiwa na demokrasia mpya isiyo demokrasia ile ya kuweza kuwa na mabavu. Na hiki kimekuwa kimempa msukumo sana. Na alikaririwa mwaka huu aliweza kutangaza rasmi kwamba angeweza kugombea urais. Na hii tuliona interview ambayo baadhi ya interviews ambazo alifanya na BBC, ambapo aliweza kunukuliwa akisema kwamba endapo kama chama kitampa ridhaa ataweza kugombea nafasi ya urais, lakini pia kusema kama mzee Lowassa ataweza, mzee Lowassa pia wakamuuliza kwamba unaonaje wewe na Lowassa, yeye alisema kwamba kama chama kitampa ridhaa basi anaweza kugombea, lakini rasmi anaanza kutoka moyoni mwake. Lakini sijui wewe unaona kama vipi, atakuwa ni mtu mwenye mvuto, atakuwa ni nini? Binafsi naona kama Tundu Lissu ana nafasi kubwa sana kwa Tanzania, kwa sababu ni mtu mmoja ambaye tunaweza kusema kwamba amepitia mengi, amepitia mengi, tumeona akiumizwa, tumeona akifanyiwa vitu vingi vibaya, tumeona akiwa ni mtu mmoja ambaye amekuwa mstari wa mbele, amekuwa haishiwi kesi mahakamani, lakini yote hii ni kuweza kuibadilisha Tanzania kuwa Tanzania mpya. Na hiki ndio kilichompa nafasi kubwa Tundu Lissu kuwa na ni mtu mwingine yeyote anaweza kagombea na kaweza pengine akashinda, ijapokuwa mazingira ya Tanzania kikweli sio rafiki sana. Lakini pia mimi naweza kusema kwamba ni mtu ambaye akiingia kwenye kugombea atakuwa na nafasi sana, kwa sababu yeye pia ni mtu mmoja ambaye anapendwa na watu, watu wanamjua uchapakazi wake, lakini pia ni mtu wa kutetea watu. Tunaweza kusema kwamba ni kiongozi wa kuweza kujivunia. Hata mimi pia kitendo cha yeye kupigwa na risasi sikuwa na moyo, moyo wangu pia ulienda mbio sana kuomba Mungu aweze kumnusuru akapona. Lakini tumeona akikaririwa akiwa huko Ulaya kusema kwamba anaweza akagombea. Mimi naona ni jambo la heri sana, na pengine tumuombe Mungu tupate kiongozi bora. Na pia ukumbuke kwamba alihojiwa kwamba vipi unaonaje utendaji, mlisema nyie vyama pinzani kwamba mnapenda muwe na rais katili na Magufuli ndio huyo rais katili ambaye amekuja, vipi tena leo mnalalamika? Vipi unaona kwamba hakuna kitu kizuri kibaya, hakuna vitu vizuri alivyofanya Magufuli? Ni kweli Tundu Lissu kama alivyo ada yake hajawahi kuongea uongo, anapenda kusema ukweli. Amesema kwamba Magufuli amefanya vitu vingi vizuri, ameweza kufanya watu wajue haki, wajue sheria na nini, ijapokuwa kuna mapungufu mengi madogo madogo. Lakini naweza kusema kwamba mtu hawezi kufanya kitu 100%, anaweza kufanya kitu kwa kiasi, kwa kiwango fulani ambapo anatakiwa pia asaidiane na watu wengine. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Tundu Lissu kama atapewa nafasi, ana nafasi nzuri ya kuweza kufanya kitu kizuri, kwa sababu all in all kwamba mambo mengi anaweza kuyafanya ni mambo ambayo ni mambo mazuri. Tumemwona ni mtu mchapakazi, ni mtu mwenye malengo, ni mtu mwenye kujali, kama wewe mwenyewe ulivyoona. Ndio maana ukiangalia kama utakuwa na kumbukumbu, mwaka juzi alichaguliwa rasmi kuwa kiongozi wa TLS ambao ni Tanzania Law Society. Ameweza kuongoza vizuri, lakini wadhifa wake bungeni kwake siku za Mashariki. Kwa tunaona kwamba hata pia bungeni amekuwa ni mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi na mwanasheria mkuu wa kambi pinzani. Tumeona mambo mengi ambayo amekiyafanya. Kunaweza kusema kwamba ana ABC za kuweza kushinda, ana ABC za kuona Watanzania wakimpa jukumu na kuona kwamba ni mtu mmoja ambaye akafanya vizuri. Kwa hiyo naomba Usichoke kuwa karibu na mimi kulingana na mada zitakokuwa zinaendelea. Kama kutakuwa na lolote, naomba u drop comment hapo na kuona kama je, wewe mwenyewe unapenda labda Mheshimiwa Tundu Lissu, Antipas Tundu Lissu awe rais wa Tanzania. Binafsi naona itakuwa jambo jema sana, kwa sababu napenda kuona Tanzania ikisonga mbele sana. Sisemi kama Magufuli hawezi, ni kiongozi pia anaweza, lakini uongozi ni kijiti, na ukiangalia Tanzania is a big country, so he won't attain all the needs of the people. So in order to make sure that people could see on others hand, naona mikono ya Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu ni mikono salama. I'm not a campaign manager, but lakini nasema tu ukweli kwamba naona ni mtu mmoja ambaye anafaa, anaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni short kwamba hii ndio historia ya Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu. Kuwa karibu na mimi, usiache ku drop comment na hata kusubscribe ili ikifika wakati niweze kusema neno lolote na niweze kupata updates zangu zingine. Nitaendelea kukupa habari kitakachojiri kulingana na mchakato huu wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Asanteni, asante kwa kunisikiliza.